Msaada! Msaada! Naomba msaada! Naomba msaada! Naomba nisaidie. Naomba nisaidie brother, naomba nisaidie. Kaka, naomba nisaidie. Naomba msaada ndugu yangu, naomba msaada.
Sasa kaka, kwa nini uko haya maeneo haya na haya maeneo si rafiki? Wewe una shida gani kaka hadi uko hapa? Unaweza kaniambia kakaangu?
Toka hapa. Nakwambia toka. Shika vitu vyako toka. Shika vitu vyako toke.
Mimi nimekupa ule kaka, sijakwambia unirudishie vitu. Nimekupa kwa huruma yangu mimi. Ule hicho chakula umesema unasikia njaa, nimekupa ule. Sasa kwa nini unarudishia tena hivyo vitu?
Unajikuta bingwa sana kusaidia watu, si ndio maana yake? Shika vitu toke hapa. Shika toke. Na nitakuonesha. Shika vitu hivi.
Basi wewe kula, nimekuachia kula, kula.
Shika vitu vyako hivi.
Shida nini?
Ah, Mungu wangu. Nakwambia hivi, nimechokiona leo. Ah, Mwenyezi Mungu we. Kwanza namshukuru nimefika salama nyumbani. Nimekutana na makubwa ndugu yangu.
Makubwa gani haya?
Si nimetoka kwa shangazi kule. Natoka kwa shangazi narudi nyumbani. Nafika njiani nakutana na mtu yuko analia anaomba msaada. Huyo mtu ukimwangalia ni masikini masikini, auzubillahi minashaitani rajim. Yaani sisi tuna afadhali. Yule mtu nimemsaidia. Nilikuwa nakula zangu kimkate changu na maji yangu. Naomba msaada, msaada, nimemsaidia. Lakini baada ya kumsaidia, hauwezi kuamini ndugu yangu. Yule mtu kanigeuka kama sijamsaidia chochote. Acha anza kunitukana, sijui wewe takuonesha, sijui nini. Mambo yakawa ni mengi chungu mzima. Nikatoka pale, nikasema basi tena chene naye. Nende zangu nyumbani. Sasa hichi nimechokutana nacho sasa hichi ndio kwa balaa. Nafika maeneo nani hapo Tambuka reli hapo. Nafika pale kwa mbele kidogo nakutana na hizo nyoka ndugu yangu. Ah! Za kila rangi. Nyoka hivi. Yaani mpaka nimechoka ndugu yangu. Ah, uchawi. Uchawi upo.
Yaani bila shaka uchawi upo.
Yaani nimezani unanihadisia jambo la maana, labda jambo la kutisha. Wewe uko sawa kweli? Nyoka mchana huu kweupe hivi, nyoka ukutana na nyoka sio mmoja, nyoka wengi. Nyoka wengi. Eti.
Unaona sasa? Yaani nachokwambia unaona kama ni masiara, mimi unaniambia mimi navuta bangi. Hichi nachokwambia ndio uhalisia, nimeona mimi nyoka. Na sio nyoka, nimeona manyoka, nyoka nyingi sana. Umeona? Yaani mimi nilihisi kama vile kama nataka kujinyea hivi, nilihisi kama nataka kujikojolea hivi, lakini ndugu yangu mimi namshukuru Mungu kwanza nimefika nyumbani.
Ah, wewe siku hizi umeanza kuvuta bangi? Unavuta bangi siku hizi eh? Wewe itakuwa umevuta bangi za mchana na ili jua ukilinganisha sasa zimekuchanganya. Wewe nyoka sasa hivi, nyoka jua lote ili peupe unawapatia wapi nyoka sasa hivi?
Hichi nachokwambia ndio kweli. Sawa, uamini nini? Unaweza kuniambia mimi navuta tena bangi. Sasa ndio nini sasa?
Bwana wewe usiniambie. Yaani wewe mtu, yaani nyoka hawa nyoka nao wajua wao peupe nyoka. Sio sawa. Wewe hauko sawa wewe. Wewe hauko sawa. Eh, hauko sawa wewe.
Kailo, naona unachokiongea unielewi chochote. Mimi ngoja nikuache nikapumzike kwanza, nipunguze kwanza ili wengi ambalo ninalo. Wewe endelea na mambo yako hivyo. Kosa kumwamini mtu.
Hey. Brother. Shida nini?
Ndugu yako Gamba sio kunifanyia mimi. Nimemkosea mimi nini Gamba mimi?
Yaani unataka kuniambia Gamba kakufanyia nini? Gamba kakufanyia nini?
Gamba kanipiga bila sababu mimi.
Yaani unataka kuniambia kwamba Gamba amekupiga wewe? Yaani amekukuta tu amekupiga. Na hilo eneo alilokupiga labda ulikuwa wapi mpaka anakupiga?
Mimi kanikuta nimekaa zangu mimi. Akafika akaanza kunipiga tu yani. Nimemkosea mimi nini Gamba mimi mpaka anipiga mimi?
Sasa huyu kijana, yani unataka kuniambia kwamba yani amekukuta umetulia, amekupiga tu bila sababu, yani amekupiga, amekuvamia na kukupiga.
Gamba mimi nimefanya nini mimi Gamba mimi?
Kabla ya yote kwanza blaza, nimuombe samahani. Yaani unisamee pia umsamee yeye. Mimi tazungumza naye. Tazungumza naye.
Wangu hamna shida, tunamwachia Mungu.
Ndio maana nikakwambia hivi, nisikilize mimi. Mimi namuombea samahani, ila mimi nitakaa naye, nitafikishia hili swala. Sawa?
Ninamwachia Mungu. Kama mimi nimefanya nini mimi mpaka nipige mimi? Au kwa sababu ananiona mimi niko hivi ndo anipige?
Blaza, ndio maana nimesema kwanza samahani, nimuombe samahani. Akija mimi nitaongea naye. Naona huyu kijana hayupo sawa huyu. Toka juzi amenichanganya. Sasa nahisi atakuwa ameshaanza kutumia bangi. Ataniletea matatizo hapa mengine. Yaani mimi nitaongea naye, sawa blaza?
Namwachia Mungu.
Da. Huyu Gamba huyu ataniletea shida. Sasa inabidi hili jambo niliwahi mapema sana kabla haijawa kubwa. Inabidi niongee naye. Sasa hii imeshakuwa tatizo. Sijui bangi huyu kijana, sijui shida nini. Da. I see.
Iko. Iko.
Wewe ni nani? Na umenifahamu jina langu?
Haipaswi kujua mimi ni nani. Ila inabidi ujue ndugu yako yupo kwenye matatizo makubwa sana. Fanya namna ya kuweza kumsaidia. Bila hivyo utamkuta ndugu yako amekufa. Naona muda ulishaniacha. Tutaonana siku nyingine.
Yaani wewe tena? Kwanza hapo umefikaje fikaje hapa? Yaani ni kama maajabu. Wewe si ulinikimbiza mimi kama mbwa wewe, nakusaidia ukanikimbiza kama mbwa. Hapa nyumbani umefuata nini? Na hapa nyumbani umepajuaje wewe hapa? Naona unatengeneza mazoea sasa ya kunifahamu mimi ni nani zaidi.
Nisikilize nikwambie. Popote pale ulipo, nami nipo. Nyumbani kwako pia nyumbani kwangu. Hapa una kwako hapa. Pisha nipite.
Oh, yeah.
Pisha nipite.
Oh, yeah. Maisha yangu ninayopitia, changamoto, vikwazo, sijui nilichokosea. Hey, na kama kesho nikipata sitopoteza tena, Mana nahisi nimepotea njia, nipate riziki yoyote angalau ninifikishe napokwenda, minifike, pengine itakuwa rahisi. Imani imepotea, utu umeharibiwa, uchawi umekisiri, umepoteza amani. Ndoo nyeusi nyeusi, ndoo nyeusi nyeusi, ndoo nyeusi.
Wewe ni nani? Na hapa nyumbani umefuata nini? Sinaongea na wewe? Wewe shehe wewe. Ninaongea na wewe. Wewe ni nani na hapa nyumbani umefuata nini? E Mungu wangu wewe. Mimi kila siku ni majaribu, napitia mitihani kila siku. Leo linakuja hili, kesho linakuja hili. Sasa ndio nini hivi jamani? Naongea na kama mtu ambaye hajui kuongea. Au wewe ni bubu? Shehe, naomba basi uniambie wewe ni nani? Unafika tu nyumbani, unapita tu wima, unafika ama eneo ya nyumbani, unafika unasimama, hauongei. Nakuuliza wewe ni nani? Basi naomba uniambie wewe ni nani? Mbona mimi kila siku ni mitihani jamani? Ah. Shehe, niambie basi wewe ni nani?
Gamba, pole sana kwa matatizo unayopitia na changamoto unazokutana nazo, na si mtu mwingine bali ni ndugu yako Iko ndo chanzo cha changamoto zote hizo unazokutana nazo, na usichokijua tu ana mpango wa kukudhulumu mali zenu, viwanja pamoja na mashamba. Hivyo unapaswa uwe makini. Usipokuwa makini atakupoteza kwenye uso wa dunia. Ndo hayo tu, sina mengi ya kuongea, acha niondoke.
Ninakosa matumaini, kiza kimetanda, sina pa kula, sina pa kulala. Mungu wangu nisaidie. Ndoo nyeusi